Na chama cha madaktari wa afya na tiba nchini kimeibua wasiwasi mkubwa kuhusu mapungufu makubwa katika bima ya afya ya jamii SHA nchini. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa chama hicho David Musyoka, maelfu ya wagonjwa wenye magonjwa hatari wanaotegemea huduma za kinyumbani bado hawajajumuishwa katika SHA. Chama hiki kinatoa wito wa mageuzi kuhakikisha upatikanaji kamili wa huduma hii.
Katika maadhimisho ya wauguzi wa wagonjwa spesheli duniani KEPCA yaliyofanyika katika kaunti ya Embu, maafisa wa KEPCA walitoa onyo kuhusu bima ya afya ya jamii almaarufu SHA kutojumuisha wagonjwa spesheli. Mkurugenzi wa KEPCA David Musyoki amesema mpango huo kwa sasa unajumuisha huduma za wagonjwa waliolazwa hospitalini tu na kuacha huduma muhimu kwa wagonjwa wanaopokea huduma nyumbani.
Distribute mpaka kila hospitali ipate.
Wanasisitiza kuwa hatua hiyo inawatia hatarini wagonjwa wengi wenye magonjwa sugu kupata huduma muhimu, huku akitaka SHA kujumuisha huduma spesheli za nyumbani katika bima hiyo ili kuhakikisha hakuna mgonjwa anayeachwa nyuma.
It is unfortunate kwamba katika nchi yetu ama in Kenya only less than 15% ama wagonjwa ambao wameathirika wanapata hizi services. These services haziko kwa wingi. SHA ina support only inpatient services kwa palliative care, lakini wagonjwa wengi ambao wanahitaji tiba shifa ama palliative care wanahitaji kuhudumiwa wakiwa nyumbani, like an outpatient service. Hiyo ni one of the biggest gaps, na tunasema pia SHA wanafaa kuconsider, kwa sababu as I contribute to SHA, SHA should also be able to support me when I need that service.
Musyoki pia alisisitiza uhaba wa mara kwa mara wa dawa za maumivu kutokana na ucheleweshwaji wa shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA na uhaba wa mafunzo kwa wafanyikazi wote umezidisha mateso kwa wagonjwa wanaohitaji huduma spesheli.
Kuna dawa inaitwa morphine. Morphine ni dawa ambayo inasaidia makali ya uchungu, na morphine ni one of the essential medicines ya palliative care, na unapata kwamba mara nyingi inakuwa out of stock. Reason being ile process ya kununua na kureconstitute ama kuitengeneza kule KEMSA na kudistribute mpaka kila hospitali ipate, kwa kuna bottlenecks, I mean, kuna unajua steps nyingi za kupata hiyo madawa. Alafu sometimes unapata ikiwa katika hospitali hata ile prescription wahudumu wengi wa afya, madaktari wetu, nurses wetu, clinical officers wetu hawana ile training ya kutosha ya kwamba hizi madawa zikuwe well prescribed na pia wagonjwa wapate kuaccess kwa wakati unaofaa.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa idara ya afya kwa wakongwe Daktari Rosie Wafula ametaja madhila wanayokumbana nao wagonjwa, huku akihimiza familia kutowaficha wagonjwa manyumbani.
Most of these persons and families are stigmatized, they are hidden, and sometimes face a lot of costs that are very prohibitive. So we pass the message that if you have a child, an adult who is facing life-threatening condition, or you know a family, they deserve dignity. We also want to pass the message that we have a policy in the Ministry of Health, a policy that is running from 2021 to 2030, delivering clear direction that it is not healthcare if it does not have palliative care.
Mgonjwa wa saratani ya tezi dume Nelson Nyaga anaomba serikali kushughulikia gharama kubwa za matibabu na uhaba wa dawa ili kuboresha huduma za ugonjwa huo.
Here today to ensure that we get converse in terms of the agenda of palliative care.
Ningeomba tu serikali tusaidie iwe ina stock upande wa madawa katika pharmacy ya hospitali ya Embu Level 5, sababu wakati mwingine tunaandikiwa dawa na daktari, ukienda kwa kupata kwa ule kwa dirisha pale haiko.
Allow me to bring on board all that came from the Ministry of Health. Mko wapi? Mko wapi? Kuna warembo hapa, mko wapi? Kuna wengine huku nyuma. Sikuwa nimewaona.
Wito wa KEPCA na wagonjwa unaonyesha umuhimu wa serikali kuchukua hatua za haraka katika ujumuishaji na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.